Yes bana, shirikisho la soka la mpira wa miguu nchini Tanzania kwa maana ya TFF siku ya leo imeweza kutoa takwimu za mchezo wa dabi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Yanga. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Simba waliibuka na ushindi wa mabao 2-0, goli ambazo zilifungwa na Inonga katika dakika za mwanzo kabisa mwa mchezo, lakini pia goli ambalo lilikuja kuwanyongonyesha kabisa Young Africans, goli la Kibu Dennis. Kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Kibu Dennis ana slide moja ya celebration style ambayo ilipendwa na watu wengi sana. Imekuwa ni style ambayo haitizamwi mara kwa mara katika michezo mingi hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika. Sasa imekuwa ni style ambayo imewafurahisha watu wengi by the way. So katika kurasa ya Instagram ya TFF imeweza kupost taarifa kuhusiana na mchezo huo, na taarifa ilikuwa inasema kwamba mchezo wa ligi kuu ya NBC uliowakutanisha Simba Sports Club na Young Africans uliochezwa Jumapili Aprili 16, 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam umeingiza jumla ya shilingi milioni 410,645,000. Sasa barua inaendelea kusema katika mchezo huo jumla ya mashabiki 53,569 waliingia, ambapo VIPA waliingia watazamaji 340 kwa kiingilio cha shilingi 30,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 10,200,000. VIPB waliingia watazamaji 4160 kwa kiingilio cha shilingi 20,000 ikapatikana jumla ya shilingi milioni 83,200,000. VIPC waliingia watazamaji 2004 kwa kiingilio cha shilingi 15,000 na kupatikana shilingi milioni 30,060,000. Wakati jukwaa la rangi ya machungwa waliingia watazamaji 10,372 kwa kiingilio cha shilingi 10,000 ikapatikana jumla ya shilingi milioni 103,720,000. Na jukwaa la mzunguko waliingia watazamaji 36,693 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 183,465,000 ambacho ni kiingilio, jumla ya kiingilio ambacho kilipatikana katika jukwaa la mzunguko. Sasa barua inaeleza kwamba mgawanyo wa mapato VAT ni shilingi milioni 62,640,762 na senti 71. BMT kwa maana Baraza la Sanaa I think ni shilingi milioni 10,440,127 na senti 12. Gharama za ticket ilikuwa ni shilingi milioni 22,585,475. Uwanja kwa maana ya na uwanja lazima upatiwe hela zake ambazo huwa zina kwa ajili ya kukarabati na vitu kama hivyo, zilitengwa shilingi milioni 47,246,795 na senti 28. Gharama za mchezo kwa maana maandalizi na vitu kama hivyo ni shilingi milioni 22,048,504 na senti 46. TFF kama shirikisho la soka lenyewe lilichukua shilingi milioni 12,599,145 na senti 41. TPLB shilingi milioni 25,198,290 na senti 81. FA mkoa shilingi milioni 18,898,718 na senti 11. Timu mwenyeji kwa maana ya Simba Sports Club ilichukua shilingi milioni 188,987,181 na senti 10. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Aprili 20, 2023 kwa maana ya siku ya leo. Sasa hii ndio taarifa ambayo TFF wameweza kuitoa kuhusiana na mapato, lakini pia mgawanyo wa fedha ambazo zimeweza kutolewa katika mchezo huo wa dabi siku ya tarehe 16 Aprili 2023 kati ya Simba Sports Club akiwa wenyeji dhidi ya Young Africans Sports Club. Sasa nini mtizamo wako? Umeshaona takwimu hapo, takwimu za fedha ambazo zimegawanywa kwa maana ya VAT, BMT, gharama za tickets, uwanja, gharama za mchezo, TFF kama ligi, TPLB, FA mkoa, lakini pia timu mwenyeji. Zaidi ya milioni 410 zimepatikana pale katika dabi hiyo. Weka mtizamo kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia nikusihi kusubscribe kama hujafanya hivyo, maandishi meusi mkono wako wa kulia, na nikusihi tu kunoka alama kengele kwa maana ya kuruhusu taarifa kwenye device yako kila wakati. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm sign out mpaka wakati mwingine. Bye bye.